Halo, naitwa Bwana Taylor na kuhitaji kwenye kampuni yangu na kupigia simu baada ya kupata taarifa kutoka kwa bosi wako aliyepita. Karibu bwana, nakuhitaji sana katika kitengo, nataka nikufanye uwe mkuu wa kitengo, maana kazi iliyopo ya miradi inahusiana sana na uzoefu uliokuwa nao. Anapokea Bwana Mike na kurudi nyumbani na mkewe, akimweleza mke wake, lakini anamwelezea changamoto iliyopo pale kazini. Anamwambia kuna watu wawili ni wazuri sana wa kuandika miradi, lakini wana changamoto zao. Baada ya maongezi yao anamtania kidogo, anamwambia ngoja sasa tuongelee kuhusiana na mambo yetu. Wewe ni mwanamke mrembo sana hapa duniani. Anatabasamu Naomi. Baada ya hapo, huyu anaitwa Marta. Marta anaingia ofisini kwa Bwana Miller na Miller anamuomba, naomba unisaidie, hebu nipe uzoefu, tufanyeje? Nahitaji kusolve hili swala. Then Marta anaanza kumwelezea, yuko Monica. Monica yeye ni mtaalamu wa kuandika miradi ya masuala ya ujenzi na miradi hii huwa inaenda. Upande huu tunaye Anita ambaye ni mtaalamu wa kuandika miradi wa masuala ya kilimo na akiandika huwa miradi hiyo inaenda. Kampuni inatoa bonus kwa mwandishi mshindi. Huyu ni Monica. Anafungua, anaona kuna linki inatumwa kutoka kwa Anita katika kompyuta yake. Anaamua kuifungua ile linki. Akifungua kumbe ni virus. Anita alimtumia Monica virus. Monica analalamika, sasa kazi yangu sijaisave, nitafanyeje? Haya, Anita anatoka na yeye anaenda mahali kwenda kuchukua kahawa. Monica anamwangalia kwa umakini sana. Kati ya Anita anachukua kahawa, Monica naye anaenda anamtegeshea kitu, anamtegeshea hiyo hicho kimdudu cha mdori. Kisha Anita naye anamwaga sehemu ya ile kahawa ambayo ameichukua. Mwisho wa siku ngoma inakuwa ni ngoma draw. Wakati anafanya hivyo, bosi anapita. Kisha bosi baada ya muda mrefu wa kuobserve anawaita, anawaambia mimi ninajua nyinyi ni watendaji wazuri na ninajua kwamba nyinyi mna uwezo na uwezo wenu ni wa tofauti sana. Leo nataka tuongee na nitawaita siku nyingine tuongee vizuri. Siku inayofuata anawaita na Monica anamwambia huyu bwana huwa yeye ndo ameanza kwa sababu alinitumia virus kwenye kazi yangu nisifanye kazi vizuri. Anambia kwa sababu mimi Anita sasa, kwa sababu mimi nina uzoefu mzuri sana. Anambia uzoefu ndio kutumia na mavirus. Mwisho wa siku Boss Miller anaamua kurudi nyumbani na kulichukua jambo hilo kiroho, anaamua kufanya maombi kama jinsi tunavyomwona. Baada ya siku kadhaa anamaanisha kwamba hao watu wanaonekana wakiwa pamoja wanafanya kazi. Monica na Anita wanaendelea kuchapa kazi kwa utulivu kwa sababu moja ya mbinu aliyoitumia Mr. Miller ni kuwabadilishia function. Mwenye utaalamu wa kilimo akampa ujenzi, mwenye utaalamu wa ujenzi akampa kilimo, na hapa wanaendelea kuandika wakisikilizana kabisa. Inaonekana Mr. Miller amefanikiwa mpaka anafurahi na kuwaletea kahawa waendelee kunywa. Hii ni kuwasisitiza na kuwapa motisha zaidi ya kufanya kazi. Wanatabasamu wakifurahi namna hiyo. Huku tunaye boss Mr. Taylor anatoa ripoti ya robo tatu ya mwaka tangu mwaka umeanza na kuonyesha mafanikio ambayo ameyapata, lakini aachi mbali kuwakumbushia kwamba hawa mabinti wame play part kubwa. Hawa mabinti wakiendelea kumshukuru Mr. Mark Miller, naye anawaambia tangu nimepotelewa na binti yangu miaka 3 iliyopita nimejifunza kwamba kuna mambo siwezi kuyasolve mimi mwenyewe, ni Mungu pekee anayeweza kuyasolve, na hii imenijenga sana. Mr. Mike Horton anamsoma sana Mark Miller na kuondoka. Mark Miller akiwa ofisini kwake anaendelea na shughuli zake, Boss Taylor anaingia anamwambia, umefanya mbinu gani kuunganisha hawa mabinti? Umenifurahisha sana, na kwa mbinu hii nakwambia nina mambo mazuri nimekuandalia na mambo mazuri kwa ajili yako, umenifurahisha sana sana. Huu mkuu wa department Mark Miller anampa Mr. Mike Horton hiyo faili aweze kuisend namna hiyo, naye Mike Horton baada ya kuiangalia kwa kejeli na kudharau namna hiyo, anaichukua na kuifinyanga na kuitupa kwenye dust. Baada ya hapo anaendelea kufanya kazi zake, na huku Mark Miller yuko nyumbani na mkewe wamefika. Kabla ya kupata chakula wanaanza kumshukuru Mungu kama ilivyo kawaida yao, na wanamshukuru Mungu kwa mambo yote ambayo amewafanyia, kwa sababu Wakristo wote wanapaswa kuishi hivi, kwani kumshukuru Mungu ni muhimu. Ukirejea lile faili alilopewa Mike Horton, kumbe hakulituma. Mwisho wa siku bosi anaitisha kikao na Mike hukataa, lakini huyu dada Martha anamwambia bosi, mimi nilimuona kwa macho yangu Mike akitupa ile faili kwenye dust, kwa hiyo hakutuma. Mwisho wa siku Mike anasema, bosi, hizi project zote zilifaa kwa ajili yangu, lakini wewe ulimpa huyu, ndio maana nimefanya hivyo. Baadaye, baada ya Mark Miller kumwombea msamaha Mike, baadaye Mike anamfuata anamwambia, unatarajia kwamba nitakuomba, nitakushukuru, nitasema asante? Anambia hamna haja ya kuniambia asante, najua hata mimi nakosea pia, ila nataka ujifunze kwenye maisha, upendo ni kitu bora zaidi. Huku Mark Miller amerudi nyumbani na mkewe anamkuta anatabasamu kwenye kioo, anamuuliza nini? Anambia nina ujauzito. Mark Miller anafurahia, wanafurahi sana kwa mara ya kwanza. Asubuhi tena ofisini, Mark Miller anapokea barua kutoka kwa Martha baada ya kufika ofisini, na anaelekea ofisini kwake kwenda kuisoma hiyo barua ili ajue nini kilichomo ndani. Je, nini ni nini na nini kinahitajika kwa nini?
Baada ya kufungua barua, anagundua kuwa anahitajika kwa mpelelezi, na huyu ni mpelelezi ambaye anaanza kumuuliza maswali Mark Miller kuhusiana na ubadhirifu wa fedha pamoja na mienendo mibaya katika kampuni hiyo. Na yeye anajaribu kumuuliza exactly, kwani changamoto ni nini? Maana mimi sijui chochote unachoniuliza. Mark Miller anamwambia mpelelezi. Baadaye huko tunamuona Taylor anaanza kuongea kwa nguvu akifoka, yaani wewe umefanya watu zaidi ya 50 wapotekeze kazi, umefanya ubadhirifu na wizi. Mark Miller anambia bosi Taylor, mimi unachosema sikijui, unachoongea sikijui. Huku zigo limemwangukia Mark Miller. Baada ya Naomi kurudi nyumbani, anamkuta Mark Miller amekaa kwenye kochi. Mark Miller anaonekana yuko depressed na pombe kwa pembeni, ila anamwambia Naomi, usijali, niko masaa mawili hapa nimekaa, lakini bado sijaonja hii pombe. Basi Naomi anamsogelea taratibu na kumuuliza mpenzi wangu nini kulikoni, naye anamueleza kilichotokea. Hapa Maki anamwambia Naomi, sasa nina utulivu mke wangu, leo nimejifunza kuhusiana na Yusufu, japokuwa Yusufu alishutumiwa ila hakuwa na hatia, na yeye alisema kweli mpaka hata alipowekwa gerezani. Nimepata faraja sana mke. Pande huu ni mwanasheria akiwa na Mark Miller, anajaribu kumwelezea Mark Miller kesi ilivyokaa vibaya. Anamwambia hapa ni miaka 10, lakini ukiamua kukubali na kama tutarekebisha baadhi ya mambo unaweza ukapata kifungo cha miaka 4 au 5, na kama ukiwa ndani na mienendo yako ikiwa mizuri, basi utakuwa na miaka 3 na utarudi uraiani na kuendelea kuenjoy maisha yako. Ila anaendelea kusema mimi sihusiki. Huku ni mahakamani. Huyu ni mwendesha mashtaka anasema Mr. Miller anashutumiwa au anashtakiwa kwa ubadhirifu wa milioni 50 na utendaji mbaya kwa maana ya mienendo mibaya. Hiyo kesi hii itasikilizwa katika ground hizo. Hapa ni Mike Holton anakutana na Martha, anamwambia vipi, kinaendelea nini hapa ofisini? Martha anamwambia hujui kinachoendelea? Anambia hapa bwana boss Miller anashtakiwa kwa ubadhirifu wa fedha na mienendo isiyofaa. Kwa hiyo kesi yake. Huyu bwana Mike Holton anashangaa, hii imekuwaje? Nimetoka wiki 2 tu na mabadiliko yamekuwa makubwa namna hii. Hiyo Mike kitu kinamuumiza moyoni. Haya, upande huu tena tunaona mahakamani, huyu bwana Taylor naye anaitwa na kuhojiwa na kusema, bwana, mimi nilimwamini sana Miller, lakini inaonekana nilikosea. Na huku judge anasema na kutoa hukumu kwamba Mark Miller inabidi ahukumiwe miaka 10 na kifungo hicho kitaambatana na fine kadhaa kadhaa. Miller anapokea hukumu hiyo, anatokea Abraham Horton, babake na Mike Horton. Kisha anasema mteja wangu ana haki ya kukata rufaa. Hapa Mark Miller na mkewe wanamwambia Abraham Horton, bwana, sisi hatuwezi kukulipa. Anasema usijali, wewe umebadilisha sana maisha ya kijana wangu Mike Horton. Amenisimulia kilichotokea nami nimeguswa. Mimi nimeokoka zaidi ya miaka 15 iliyopita na nimejifunza mengi, kwa hiyo niko hapa kukutetea. Mahakamani tena anaamka bwana Abraham Horton akiwa na evidence za kutosha. Hapa anaita wale watetezi kadhaa. Anamuita mtetezi wa kwanza bosi alipita Mr. Hoffman na kumwambia, bwana, unatuambia vipi kuhusiana na Mark Miller? Sasa Mark Miller ni mchapakazi, ni mbunifu, lakini pia ni mwaminifu. Mahakama inaendelea kusikiliza na jaji akiendelea kusikiliza huku akiendelea kusifiwa Mark Miller. Anakuja yule bwana mwendesha mashtaka anamuuliza, umesema huyu bwana ni mbunifu. Je, ufikiri kwamba ubunifu wake unaweza ukatumika kwenye kubuni namna ya kuiba? Akasema nafikiri. Akasema okay, kama unafikiri nimemaliza, sina maswali. Ikawa ni swali hilo. Na hapa yuko Pete anaambiwa aelezee jinsi anavyomfahamu Mark Miller. Anasema bwana, huyu ni bosi mzuri, na anaambiwa aeleze kwa mifano halisi. Anasema kuna wakati huyu bwana tulikuwa tuna project na watu wa production, na kwa sababu ilikuwa ni kubwa hivyo tukakatia bima. Baada ya kukatia bima, ule mzigo kwa maana ya faili ziliharibika baada ya kazi, lakini kwa sababu tulikatia bima, bima wakatulipa. Baada ya hapo zile faili zilipatikana. Huyo bwana Mark Miller aliwapigia bima na kuwaambia mzigo umepatikana na kurudisha fedha zao. Mahakama wote na wasikilizaji walishangaa sana. Pamoja na hayo, mtetezi wa bwana Mark Miller Abraham Horton alikuja na risiti ya malipo ya kurudisha fedha kule bima. Naomi anaambiwa aelezee walichokifanya Bahamas, ambako inasemekana ndiko wizi ulikoanzia na kampuni hiyo ambayo pesa zimetumwa ilikuwa ni miezi 6 iliyopita ambako wao na mume wake walikuwa huko. Huyu anamuuliza tuambie mlikuwa mnafanya nini exactly, naye Naomi anajieleza. Huyu mwendesha mashtaka anamuuliza Naomi, ulikula kiapo kwamba utakuwa na mume wako katika mema na mabaya? Anamwambia ndio. Kwa hiyo hata sasa unaweza ukawa naye katika mema na mabaya? Anamwambia ndio. Mwendesha mashtaka anaambia asante, anasema asante hakimu. Anasema nimeridhika na majibu yake. Huko Abraham anaendelea kutoa baadhi ya nyaraka zikionyesha jinsi ambavyo huyu Taylor alifanya ubadhirifu. Anamwambia kuna watu kadhaa walikuwa wanawasiliana nao. Taylor akakataa mbele ya mahakama na yeye akatoa document na kuonyesha kuwa ni kweli huyu alikuwa akiwasiliana nao.
Basi alitoa nyaraka zaidi ya tatu zikionyesha Taylor akiwa akiwasiliana na watu ambao wanahusika na ubadhirifu, na hapo mahakama ikawa inaamini kabisa kwamba Taylor ndio amehusika na ubadhirifu. Kumbe mchezo wote huu umefanywa na Taylor. Na hapa Mark Miller anamshukuru Abraham, anasema asante. Abraham anamkumbusha, unakumbuka utukufu ni kwa Mungu, na wote wanatabasamu kwa pamoja. Huyu ni meya anaitwa Francis, anamwambia Mr. Mark Miller, nimefurahishwa na mwenendo wa kesi hii na nimefurahi kuwa sehemu ya watu ambao wamesikia mwenendo wa kesi yako. Ila mimi nina changamoto kidogo kwenye kampuni yangu. Kama hutojali ningeomba unisaidie. Anaambia changamoto gani? Anaambia sasa hivi tumepoteza CEO. Kwa hiyo nilikuhitaji wewe uwe sehemu ya watu katika kampuni yangu, namaanisha uwe CEO. Anaambia hapana shida, nami niko tayari kuwa CEO. Basi wanafurahi kwa hiyo ofa na maisha yanaanza kuendelea namna hiyo. Unatakiwa kujua kwenye maisha kwamba Mungu anaweza. Mungu ni mwenye uwezo. Haijalishi umedondoka mara ngapi, haijalishi umepoteza wanaokupenda unaowapenda, Mungu bado ako na uwezo ule ule, hajawahi kupoteza. Haijalishi unaumwa kiasi gani na umepoteza nguvu na matumaini, haijalishi mnakosa mwelekeo katika maisha, ujue kwamba Mungu mwenye upendo ambaye yuko pamoja na wewe, ambaye anakusikiliza na kukufuatilia, yuko pale kukusaidia. Haijalishi mnapitia nini, huyu Mungu mwenye nguvu anaweza kubadilisha maisha yako. Haijalishi uko kwenye hali gani, huyu Mungu mwenye maajabu anaweza kafanya jambo jipya. Haijalishi ni nini nini, Mungu atakuinulia watu katika maisha. Ndivyo alivyo Mungu wetu mwenye upendo, ndivyo alivyo Mungu wetu mwenye kukupa ushindi. Mungu anaweza kabadilisha maisha yako kabisa na kuyafanya upya. Wale watu ambao walishuhudia kudondoka kwako watashuhudia tena kupanda kwako. Huyu ndiyo Mungu wetu, huyu ndiyo Mungu mwenye upendo na nguvu. Movie inaitwa Kuzaliwa Mara ya Pili.